Kuwa na nyinyi tena leo ni jambo la kushukuru kwa kweli, kwa sababu unajua sisi tunatembea barabarani humo masafari ndefu, kutoka Dar unaenda huku, mara Arusha, mara Kenya, mara wapi. Ukiwa uko salama kama hivi mzima, unashukuru Mungu. Na tukiweza kuungana tena kama hivi kuongea, kushauriana, kufarijiana, pia inapendeza, si ndio? Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho mimi nataka niwaambie, kwanza tuwe na hali ya kuridhika. Kuridhika na kushukuru. Unajua, kwa sababu pengine nafasi ambayo wewe unayo wewe leo hii kuna mtu mwingine hana. Unaona? Wewe uko hapa sasa hivi uko kwenye paa, uko chini ya paa, unaona? Pengine wakina BENPOL anakuja. Kuna watu wengine wako mabarabarani wananyeshewa mvua usiku, mvua, jua, wanatamani wapate mtu awaone, awasaidie. Kwa hivyo mimi nataka wote hapa, hata kama kunaweza kuwa kuna tatizo kidogo hivi na hapa na pale, au labda wenyewe kwa wenyewe, labda rafiki yako anakukasirikia au na nini na nini, shukuru Mungu kwa kile ambacho unakipata kwa nafasi ambayo upo, au sio? Kwa sababu ukiweza kushukuru pale ulipo, hata Mungu anakusogeza mbele zaidi, si ndivyo? Hicho cha kwanza. Cha pili, najua wengi, wengi hapa si mnasoma. Wakati mwingine mitihani migumu au unaona kama mambo yanakuwa magumu sana. Mimi nataka mchukue neno moja. Kuna wimbo wangu unaitwa Bado Kidogo. Ukiona vitu vinakuwa vigumu, ujue kabisa umekaribia kupata. Yaani umekaribia kufaulu. Unaelewa? Ukiona kwamba mambo yanakuwa magumu sana, ujue unafanikiwa, yani nyota yako inafanikiwa kung'aa. Sawa, kwa hiyo usije ukakata tamaa hata siku moja. Kwa hiyo kila ukitaka kukata tamaa, nataka nikukumbushe yaka kawimbo, nyinyi mtaitikia bado kidogo, sawa? Oh, bado kidogo. Oh, bado kidogo. Oh, bado kidogo. Usife moyo. Oh, bado kidogo. Utafanikiwa. Oh, bado kidogo. Nawe utashinda. Asanteni. Baada ya hapo mama ameomba mashine, si ndio? Si mnaijua, lakini mnaweza kuitikia pia. Moyo mashine, ila majibu ya upendo ulishakosa. Nimekupendea nini? Moyo mashine, ila majibu ya upendo shakosa. Acha waseme nimewapendea nini? Chigongwe.